Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo nataka nikuletea update kuhusiana na issue nzima ya sakata ambayo inaendelea kati ya Mama Diamond Platnumz, namzungumzia Mama Dangote na Mzee Nasibo, na Mzee ABDUL Juma, namzungumzia baba aliyekuwa akijulikana kama baba wa Diamond. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba bwana Mzee ABDUL amekwenda kufanya interview, amefanya interview na moja kati ya media hapa Tanzania, ambapo amefanya interview kwa Zamaradi, na ni kwamba amefunguka mambo mengi sana kuhusiana na historia nzima ya maisha yao tokea mwanzoni. Na kitu ambacho amefunguka kikubwa zaidi ambacho kimeshangaza zaidi watu ni kwamba Mzee ABDUL ameenda tofauti kidogo na the way ya love ambavyo Mama Dangote alivyoelezea katika media ya Wasafi FM. Ni kwamba Mama Dangote alivyopigiwa simu pale na wakina Dida katika kipindi cha Mashamsham, ni kwamba alifunguka na kusema kwamba Mzee ABDUL sio baba mzazi wa Diamond Platnumz. Mzee ABDUL yeye ni baba wa Queen na Diamond yeye baba yake anafahamika kwa jina la Salum Nyange ambaye ameshafariki, ambaye ndiye pia baba mzazi wa Ricardo Momo. So kutokana na hiyo information ambayo ameitoa Mama Dangote, inamaanisha kwamba Mzee ABDUL yeye si baba mzazi wa Diamond Platnumz. Lakini Mzee ABDUL kwa jinsi alivyofanya interview ni kwamba amefunguka vingine tofauti kabisa na the way ambavyo Mama Dangote amesema. Mzee ABDUL amesema kwamba yeye anachokifahamu ni kwamba Diamond Platnumz ni mwanae na ni mtoto ambaye amemlea yeye tokea bado mimba na mpaka upatikanaji wa mimba. Yeye mwenyewe ameelezea kwamba mpaka situation nzima iliyotokea ni kwamba kulikuwa mara ya kwanza kabisa wakati wapo pamoja ni kwamba yeye Mzee ABDUL alimkuta Mama Dangote akiwa na mtoto mmoja ambaye ni Esma, ambaye Esma ni mtoto wa dada yake na Mama Dangote. Yeye mwenyewe Mama Dangote pia alifunguka hivyo. Kwa hiyo basi ni kwamba baada ya kumkuta Esma na Mama Dangote ni kwamba yeye ikawa ni familia yake, akawa anaishi nao pamoja, wakawa wanaishi pamoja pale Tandale. Lakini kadri ya siku zilivyozidi kuwa zinakwenda, ikapatikana mimba ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo it means kwamba Mama Dangote hakwenda kwa Mzee ABDUL akiwa tayari ni mjamzito, hapana, bali alienda pale akiwa na mtoto mdogo ambaye ni Esma alikuwa akimlea, lakini alivyokuwa anaishi pale ndipo akapata ujauzito na Mzee ABDUL. Na mimba hiyo haikuwa mimba ya kwanza. Mimba ya kwanza kabisa ni kwamba kwa bahati mbaya walitoa, lakini mimba ya pili sasa ndiyo ya Diamond Platnumz. So ni kwamba mimba hiyo, kwa hiyo yeye mwenyewe kwa mujibu wa Mzee ABDUL mwenyewe amefunguka na kusema kwamba mimba ile ni ya kwake yeye 100%, yani ana uhakika na anachokizungumza. Kwa hiyo basi kutokana na hilo ni kwamba mambo mengi sasa aliendelea kuelezea vitu vingi sana kuhusiana na situation ya malezi mpaka kuanzia kujifungua mpaka malezi ya Diamond Platnumz. Ni kwamba Mzee ABDUL amesema kwamba yeye mpaka siku ambayo Mama Dangote anaenda kujifungua yeye alikuwepo, na jina la Nasibu ambao ndio jina la Diamond Platnumz, jina lake halisi kabisa ni Nasibu Abdul Juma, lakini ile Nasibu ni jina la babu yake Mzee ABDUL, ambayo yeye ameamua kwamba akaamua kwamba ampe Diamond jina hilo kama kumwenzi babu yake yeye. Kwa hiyo ndio maana Diamond akawa anaitwa Nasibu Abdul Juma, na katika vyeti na kila sehemu ni hivyo hivyo jinsi ilivyo. Lakini hakuishia hapo, ni kwamba Baba Dangote naweza kusema kwamba Mzee ABDUL mwenyewe ni kwamba aliendelea kwa kusema kwamba katika maisha hayo yote ni kwamba kulikuwa huko mbeleni sasa, wakati tayari Diamond Platnumz ameshakuwa yuko kidato cha kwanza, yani form 1. Hapo ndipo kidogo kuna mambo yalikuwa yameingiliana, ambapo kulikuwa kidogo kuna ugomvi kati ya Mama Dangote na Mzee ABDUL, ambapo yeye mwenyewe Mzee ABDUL amefunguka na kusema kwamba chanzo kilichofanya yeye kuachana na familia hiyo, yani kujitenga na kuiterekeza kwa namna moja au nyingine, maana yeye alisema kwamba baada ya ugomvi huo ni kwamba aliamua kuondoka akaenda Kariakoo, ambapo ndipo alipoanzisha familia nyingine. Yani alienda Kariakoo ndo alikuwa anaishi huko baada ya swala fulani hivi kutokea pale ambalo nitakuelezea pia na lenyewe, ndio yeye ikabidi aondoke pale. Na kwa kipindi hicho chote yeye ndo alikuwa anasimama kama baba, ni kwamba yeye ndo alikuwa anatoa malezi yote kuanzia nguo, kuanzia mavazi, malazi na kila kitu, yeye ndo alikuwa anasimamia. Mzee ABDUL mwenyewe ndo alikuwa anasimamia, kwa sababu pale alikuwa anaishi na watu wengine kibao, yani familia ilikuwa ni kubwa na yeye ndo alikuwa akiendesha Familia na alikuwa anafanya shughuli za kuuza nguo kwa kipindi hicho. Kwa mujibu wake mwenyewe anasema kwamba kwa kipindi hicho ni kwamba nguo zilikuwa hazipo kabisa hapa Tanzania. Kwa hiyo business ambayo alikuwa anafanya yeye ni kuuza nguo, na ilikuwa ni business nzuri inalipa. Alikuwa anaenda mpaka nje ya nchi analeta mizigo na vitu vingine kama hivyo. So baada ya baadhi ya vitu kutokea, ni kwa kutokana na hizo issue ambazo zilikuwa zina happen, ni kwamba Mama Dangote alikuwa ana mtu mwingine, alikuwa ana mtu mwingine, yani anaishi, ana date naye, tunaweza kusema hivyo, labda tuweke hivyo ili iwe clean zaidi, ni kwamba alikuwa ana date naye. Kwa mujibu wa Mzee ABDUL mwenyewe inasemekana kwamba ilikuwa hivyo, alikuwa huyo jamaa alikuwa anaishi kutoka, alikuwa ni mtu wa South. Kwa hiyo kulikuwa kuna vitu vinaendelea. Kwa hiyo kuna kipindi alikuwa anaamka usiku anakuta Mama Dangote hayupo. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kilimkera, ikabidi atelekeze familia hiyo na kwenda huko Kariakoo. So ni kwamba alivyoiacha ile familia, hapo ndio ukawa mwisho wa mawasiliano kati yao. Kwa hiyo ni kipindi ambacho alikuwa yuko form 1 Diamond, hapo ndipo mawasiliano yakaishia hapo kati ya Diamond na babake na mama mtu. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Lakini pia vile vile ni kwamba huko mwanzoni pia alisema kwamba Mzee ABDUL yeye mwenyewe alifunguka na kusema kwamba yeye alikuwa anajituma na alikuwa anatoa kila kitu, yani mahitaji yote alikuwa anatoa kwa kipindi chote cha malezi na kulea familia nzima. Yeye alikuwa akigharamia kila kitu. Na kuna kipindi Mama Dangote alikuwa anaumwa, kwa sababu hiyo mara ya kwanza kabisa wakati wanakutana, ni kwamba mpaka kwenda kumflash, ameelezea mambo ya kuflash na vitu vingine kama hivyo, ni kwamba aliuza mpaka vitu vyake vya ndani kama vile deki na vitu vingine kwa ajili ya kwenda kuhakikisha kwamba Mama Dangote anakuwa anapona. Baada ya kupona ndipo ikapatikana hiyo mimba nyingine ambayo ndio ya Diamond. Na pia vile vile ni kwamba Mzee ABDUL sasa katika swala zima la malalamiko, ametoa malalamiko yake na ameelezea hisia zake jinsi anavyojisikia kwa hii situation ambayo imetokea. Amesema kwamba kiukweli yeye kwanza kabisa kukataliwa kwamba yeye sio baba mzazi wa mtoto, japokuwa yeye mwenyewe anaamini kabisa kwamba yule ni mwanae 100%. Ni kwamba hii amesema kwamba inatokana labda na kwa sababu Diamond Platnumz mwenyewe sasa hivi tayari ana kipato, japo angekuwa kama sio kipato, labda angekuwa labda hana kipato, yani kama vile mlemavu na vitu vingine kama hivyo, basi moja kwa moja haya yote yasingetokea. Kwa hiyo yeye anashindwa kung'ang'ania au kupigania kwamba kusema kwamba ni mwanae, na mambo ya kupima DNA itaonekana kama vile wanapigania kwa ajili ya pesa alizokuwa nazo Diamond. Lakini kwa upande mwingine pia Mzee ABDUL naye amesema kwamba kwa hiki walichokifanya, issue hii ya kwamba kumkataa kwamba kusema yeye si baba mzazi, yeye haijamuaffect sana, kwa sababu tokea hapo mwanzoni alikuwa hapati msaada wowote ule kutoka kwa Diamond Platnumz. Na pia vile vile mwenyewe anaamini kwamba Diamond alikuwa tayari anajua kwamba yeye sio baba yake. Labda anasema kwamba labda mama mtu alishamwambia Diamond kwamba yeye Mzee ABDUL sio baba yake, na ndio maana hata kutoa huduma au kutoa sapoti kwake ilikuwa ni ngumu, na hicho ni kitu ambacho yeye ndo amekigundua hivi sasa. Na kitu kingine kikubwa zaidi ambacho yeye amekizungumza Mzee ABDUL kuhusiana na hii situation nzima ni kwamba imemuumiza sana. Kilichomuumiza zaidi ni kwamba wamechelewa mno kumwambia, na sasa hivi wamekuja kumwambia ni kama vile wamemdhalilisha, wamemfedhehesha, wamemkosea heshima kwa namna moja au nyingine, kwa sababu iwapo kama wangemwambia kama familia na mwanzoni kabisa bila kutangaza katika media, basi yeye asingehangaika kuwa anaombaomba misaada wakati tayari ilikuwa inajulikana kabisa kwamba mwanae yule Diamond si mwanae. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho yeye kimemchosha kwa kweli. Amefunguka hivyo na amesema kabisa ni ukweli. Lakini all in all ni kwamba Mzee ABDUL amesema kwamba hakuna hard feelings, yani hakuna kitu ambacho ni kibaya yani anachoombea au hamna kitu chochote ambacho labda kibaya ambacho yeye alichosema zaidi ni kwamba anawatakia kila laheri, na Diamond pia aendelee kupambana, azidi kutafuta pesa, aogope sana umaskini. So hicho ndo kitu ambacho amekisema Mzee ABDUL. Kwa hiyo Mzee ABDUL ni kwamba amefunguka mambo mengi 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 sana, na pia vile vile kuhusiana na Swala la Diamond kuwa ni mtoto wa mzee mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Salumu Nyange, ni kwamba Mzee ABDUL amesema kwamba hilo jina hajawahi kulisikia na wala hajawahi kuonana na huyo jamaa kipindi chote cha ukuaji wa Diamond Platnumz, wala hajawahi kusikia hilo jina. Ni kwamba mara ya kwanza kabisa kulisikia ni siku ya jana kwenye interview huko redioni, na siku ya alivyoenda kufanya tena interview kwa Zamaradi pale. Kwa hizo ndo mara mbili tu amelisikia hilo jina, na ni jina ambalo ni geni kabisa kwake, ndo analisikia kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo hicho ndo kitu Ambacho kimehappen kiukweli ni kwamba bwana, inasemekana Mzee Abduli kweli sio baba kwa mujibu wa mama, ni kwamba yeye sio baba, lakini yeye mwenyewe Mzee Abduli anaamini kabisa kwamba 100% Diamond Platnumz ni mwanae kuanzia katika swala zima la mimba mpaka malezi mpaka alipofika kidato cha kwanza. Lakini kwa upande wa pili huku mama mtu ndio ameisha kaza na kusema kwamba si mwanae, lakini yeye anasema kwamba kama angekuwa kweli si mwanae, kwa nini wasingemwambia tokea mwanzoni ili angeacha hii issue ya kuomba misaada ambayo alikuwa hapewi vile vile, kwa ni kama vile wamemfedhehesha. So hicho ndio kitu ambacho amefunguka. Na wewe pia ukiwa kama mdau, hii situation imekuwa ni nzito sana. Hebu weka maoni yako katika comment section, unaizungumziaje hili swala? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu, hakikisha una like, una share na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.